Vijana wametakiwa kuitumia vizuri mikopo inayotolewa na serikali kupitia makundi maalumu ili kuleta tija na kuwaondoa katika umaskini ambao umekuwa ni chanzo cha vijana wengi kujiingiza kwenye makundi maovu pamoja na wasichana kupata mimba za utotoni na kushindwa kufikia malengo yao. Akizungumza kwenye mafunzo ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara kwa makundi maalum ya vijana wa manispaa ya Shinyanga, kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana ofisi ya Waziri Mkuu Julius Tweneshe amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa kundi hilo na ndiyo maana wameamua kutoa mafunzo hayo ili kuwapa mbinu bora za kufanya biashara zao.
Sababu ya mahitaji makubwa ya vijana nchini, tumepanua wigo. Badala ya kutegemea bajeti ya serikali kuu tu, tutatafuta pia kutoka kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje.
Wito wangu kwa vijana, ninawaomba mtumie fursa hii kujifunza kwa umakini mkubwa ili muweze kupata taarifa na ujuzi utakaowasaidia katika kuendesha miradi yenu.
Naiomba ofisi yako isimamie utaratibu wa usajili wa vikundi hivi na pia tupewe kipaumbele kwa kupunguziwa gharama za usajili huo.
Yaani haya mafunzo yataenda sasa kutusaidia watu kwenye makundi mbalimbali, kundi maalum, kwamba hawa watu sasa wanaweza kujitegemea.
Mafunzo haya yanatuwezesha, yanatujengea ujuzi katika biashara zetu, katika makundi maalum, kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine.